Zuchu amefunguka kwa mara ya kwanza tangu zitoke taarifa za kuwa ameondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini pia amechukua mpaka mabegi yake. Sasa ilikuwa ni issue ambayo imezungumzwa kwa siku hizi mbili huku mtandaoni, na leo hii finally ameweza kuandika mambo mazito sana. Kwanza akimtuhumu Diamond Platnumz kwamba amekuwa akimuingiza kwenye matatizo ya kutukanwa na kushambuliwa ili mambo yake yaweze kuwa sawa, lakini pia amewachana Wasafi Media kwa vile ambavyo amekuwa akimuongelea na kusema kwamba hii ni media ya nyumbani, wanafanya vitu kumuongelea ili kumfurahisha bosi wao. So ameanza kwa kuandika kwenye Insta story yake kwamba I know mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kumpamba bosi, especially kwa media ya nyumbani ambayo mnaweza pia kupata ukweli wa mambo mkabalance story zenu. This is exactly why I left. Unachoka tu kuwa na mwanaume anayekusukuma kwa watu utukanwe na yeye ndo anayetumika kwenye kudhalilika kwako. Mwanamke wake ndo kanyagio la kila aliyemzunguka, akiamua tu basi yeye huungana nao na kuwapa vichwa vya kunivunjia heshima, ili hali umekaa kimya and all you do is swallow. I try to be the good and the only weak link in my life is him. Mniache kuondoka niwe na mabegi juu niwe nini, mbona hamkai kusema sababu zake yeye anayesababisha mtu you want to live. Baby mamas wakiamka na yao na hasira waje na yao pakutupia attitude zao kwa Zuchu. Maeksi msiowajua content yao wanapewa wa kumsema ni Zuchu. Maadui zangu washirikiane nao, wakikaa na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. I'm done. Sasa ukisikia hivi vitu ambavyo anaviongea Zuchu hapa, kiukweli vinakujengea picha nyingine tofauti. Kuna vitu ambavyo nikianza kuitafsiri hii ambayo ameiandika hapa moja baada ya nyingine. Cha kwanza, anawatupia lawama Wasafi kwa kumzungumzia bila kubalance story. Anasema wanafanya vitu kumfurahisha bosi wakati wangeweza pengine kumfikia, kumuuliza na mambo kama hayo. Na anasema hii ndio sababu kubwa iliyomfanya aondoke. Anasema unakuwa na mwanaume ambaye anakusukuma kwa watu utukanwe wakati yeye anatumika kwenye kudhalilika kwako. Yaani kiufupi ni kwamba anamaanisha Diamond amekuwa akimweka Zuchu mbele, ashambuliwe, adhalilike ili yeye awe safe, au sio? Unaweza kaitafsiri hivyo. Lakini pia ameeleza vitu hapa kwamba hata kama angekuwa ameondoka na mabegi ama iwe nini, mbona wao hawasemi sababu za Diamond kumfanya Zuchu aondoke nyumbani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinaweza vikakupa picha tofauti. Kuna maneno mengine kama haya, anasema kwamba kuna muda anaungana na maadui zangu washirikiane nao, wakikaa na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. I'm done. Ni kama kachoka na haya yote ambayo yamekuwa yakitokea siku zote kwa upande wake, and right now kaamua sijui kurudi kwao ama ni wapi, I don't know. Lakini kwa taarifa ambazo zipo so far ni kwamba Zuchu hayuko tena kwa Diamond na penzi ni kama pengine limevunjika kwa muda, ingawa kwa hawa sitashangaa ukisikia tena kesho amerudiana, kwa sababu sio mara ya kwanza kuachana. Wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, maisha yamekuwa yanaendelea hivyo. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika Zuchu, anadai kwamba amechoka kutumika, kudhalilishwa na vitu vingine kama hivyo. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get